Waziri wa Afya Aden Duale amejipata tena chini ya shinikizo kali baada ya matamshi aliyoyatoa katika bunge eneo la Lafey Jumatatu.
Na matamshi hayo, mtazamaji, yamekosolewa vikali na viongozi mbalimbali, yakiibua mijadala tofauti tofauti kuhusu jamii hizo ambazo haziaminiani.
Na hata hivyo, Duale amesisitiza kuwa maneno yake yalinukuliwa visivyo. Yugen Nambeka anaarifu.
Ni kwenye video hii iliyosambaa mtandaoni ambapo waziri wa afya Aden Duale aliyekuwa amezuru eneo bunge la Lafey alizungumzia uhusiano wa jamii ya Wasomali na uongozi uliopita. Alieleza kuwa eneo la kaskazini mashariki lilikuwa limepata manufaa chini ya uongozi wa Rais William Ruto, ila matamshi hayo yakaashiria kuwa kuna jamii zilikuwa zimependelewa kuliko nyingine.
Signals that
Matamshi hayo yakiibua maoni mseto kutoka kwa bunge la Seneti, maseneta wakikwepa mswada kukashifu matamshi.
I listened to my apti, a very good friend that I respect, the cabinet secretary, really the Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the others.
In 2007, there was a debate in social media and in the mainstream media of people calling each other frogs and all manner of names. Mr. Speaker, after that election, we all know what happened. Mr. Speaker, we must put Duale on the spot.
It is true that we want a peaceful country, we want a united country, and it is wrong for any leader to stand in any podium and discriminate any one community in this country.
Wakenya pia wakieleza athari za semi kama hizo.
Watu wakikoseana heshima majukwani, inaanza kama cheche ndogo, lakini mwisho inakuwa ni vita, na hatutaki fahali kule juu wapigane vita vya maneno, alafu huku chini nyasi ziumie.
Wale wanasiasa ambao wana incite vijana kufanya haya masuala, tafadhali tuache.
We all need to come together so that we can be able to have a brighter future ahead of us. But if we bring mambo na ukabila katikati yetu, then I don't think if we want a bright future for ourselves.
Hisia hizo zilizagaa pia miongoni mwa viongozi nje ya bunge. Mbunge wa zamani Kabando wa Kabando akidai Waziri Duale alikuwa akizungumza maoni ya rais. Hata hivyo, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alieleza semi hizo sio za kutoka kwa kiongozi mwenye haiba ya Duale. Naye mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba akasema kushindwa kwa UDA huko Ol Kalou hakupaswi kutumika na Duale kama nafasi ya kushambulia jamii. Huku akishinikizwa kuomba msamaha, Waziri Duale amesema kuwa hotuba yake huko Lafey ilinukuliwa vibaya. Anaeleza alitumia methali ya jamii ya Kisomali inayotumia mnyama fisi kimafumbo kuashiria kundi linaloshabikia ukiritimba haswa kwa rasilimali. Alidai kuwa ujumbe wake ulikuwa tu wa kueleza kujumlishwa kwa jamii zilizotengwa katika ajenda za Rais Ruto. Aidha, alidai kuwa kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua alikuwa ametoa semi za kuharibia sifa jamii ya Wasomali awali na hakuna hatua iliyochukuliwa. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa hata hivyo ilisema imepokea malalamishi hayo na inachunguza kisa hicho, ikipongeza Wakenya kwa kuwa macho na kuripoti semi za chuki ili kuboresha uwiano. Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, mjadala kuhusu matamshi ya viongozi na umoja wa kitaifa huenda ukasalia midomoni mwa umma. Yugen Nambeka, NTV.